Jina langu naitwa Octavian Mshiu, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania, yaani TPSF. Miaka mitatu ya mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ya mafanikio, na kama wafanyabiashara na kwa niaba ya mwenyekiti na bodi ya TPSF tunayachukulia mafanikio kwa kuchanganua kwenye nyanja tofauti. Kwanza, kwenye nyanja ya maendeleo ya private sector nchini Tanzania. Kwenye hii miaka mitatu Mheshimiwa Rais amekuwa na uongozi shirikishi akiwashirikisha wafanyabiashara kupitia taasisi zao kwenye matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo ziara za nje ya nchi, mashauriano mbalimbali yenye lengo la kuleta maendeleo ya kiuchumi kupitia mwavuli wa Tanzania National Business Council, yaani TNBC, kupitia mwavuli wa District Business Council na Regional Business Councils ambazo zinafanya TMBC iweze kuwa na ushauri ambao unatolewa kwenda moja kwa moja na majadiliano na Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile tumekuwa na platform nyingine za ushirikiano. Kwa mfano, tumekuwa kwa miaka miwili mfululizo tumekuwa na Tax and Investment Forums ambapo ni makongamano yanayoleta pamoja wawekezaji na wafanyabiashara nchini Tanzania kutoa maoni yao mbalimbali na malalamiko yao. Na kwa mwaka huu ni mwezi Februari tu ambapo tumekuwa na majadiliano hayo. Na kwa ujumla tukiangalia upande wa diplomasia ya uchumi, Mheshimiwa Rais ameonyesha mafanikio makubwa kwenye sera yake ya mambo ya nje, hasa kwa sera yake ya 4R ambayo imeweza kuleta matumaini na kukubalika duniani kote. Mtagundua kwamba hata mashirika mbalimbali ya kimataifa na nchi mbalimbali marafiki wameongeza urafiki na ushirikiano na serikali ya Tanzania, hasa kwa kipindi hichi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na haya yote yanaweza kuthibitishwa kutokana na uwekezaji ambao umeendelea kukua nchini Tanzania kutokana na rekodi hadi mwaka jana kwenye statistics zilizochukuliwa mwezi wa 9, jumla ya foreign direct investment au uwekezaji uliokuja nchini Tanzania kwa mwaka jana tu hadi kipindi hicho ulikuwa ni dola bilioni 1.3 ukilinganisha na takriban dola bilioni 600 kwa mwaka uliotangulia. Yote hayo inaonyesha namna gani ziara za Mheshimiwa Rais zimeleta mafanikio makubwa upande wa kuvutia uwekezaji wa wawekezaji ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile tutaangalia mafanikio kwa upande wa Royal Tour, upande wa utalii kwa ujumla. Tumefanikiwa kiasi kikubwa kuweza kuhimili myumbiko wa kiuchumi duniani kwa kuwa moja ya nchi chache duniani ambazo zimeweza kufanikiwa kuendelea kuvutia watalii wengi kuja kwenye nchi yetu ya Tanzania, hususan Zanzibar na vivutio vingine vilivyoko Kilimanjaro, Arusha, na hasa vivutio vingine ambavyo viko kusini, hususan mbuga mpya ya Julius Nyerere Park. Na pia mtaona kwamba hata mbuga kama za Mikumi ambayo kwa kawaida miaka ya nyuma ilikuwa hazipati wageni wengi, sasa hivi zinapokea hadi ndege 20 kwa siku. Haya ni mafanikio makubwa ambayo yanatokana na promotion kubwa na ambayo alifanya Mheshimiwa Rais kupitia movie ya Royal Tour. Pia tunatambua kwamba karibuni kuna movie nyingine itazinduliwa ambayo itahusisha starring wa Kichina maarufu wa Kichina. Tunategemea pia hiyo itaweza kutupelekea kupata watalii wengi ambao wanatokea maeneo ya mashariki, ambao kiukweli ndio maeneo yenye watu wengi duniani kwa sasa hivi na ndio maeneo ambayo uchumi wao unaendelea kukua. Lakini pia tutaangalia mafanikio ambayo ameyapata kwenye upande wa michezo. Maana tunavyoangalia diplomasia pia tunaangalia pia diplomasia ya michezo. Kiukweli toka nchi hii imepata uhuru, ndani ya kipindi kifupi cha miaka hii mitatu, Tanzania imepata mafanikio makubwa mno kwenye upande wa michezo. Na nasema hayo kwa kuwa pia ni mfuatiliaji wa mpira, lakini pia Nimekuwa mjumbe wa bodi wa klabu ya Simba kwa miaka 4 na kwa sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya ushauri wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tunajua tulikoanzia na tulipo sasa hivi. Hii ni mara ya kwanza Tanzania kwanza kushirikisha timu mbili kwenye mashindano haya ya AFCON. Hii sio bahati mbaya, ni juhudi kubwa imefanyika na lazima tushukuru kwa uongozi wake mahiri. Lakini pia kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu tangu mwaka 1981 ambapo tulishiriki AFCON na kuna mwaka wa 2003 hivi tulishiriki. Mwaka huu tumeshiriki na kupiga hatua kubwa zaidi upande wa mafanikio kwa kushinda mechi na pia labda kutoa draw. Hayo ni mafanikio, lakini sio mpira tu, pia nyanja zingine za michezo kama riadha na hata dansi, disco. Tunaona wale nani brothers wanaitwa Hassani Ramadhani Brothers ambao wamefanya. Kwa hiyo haya yote yanaitangaza Tanzania nje ya nchi. Na niwaambie tu kwamba hamna njia rahisi ya kuitangaza nchi kama kupitia michezo. Na nitoe wito kwamba tunapoelekea kwenye mashindano haya ya AFCON kwa vilabu, basi vilabu vya Simba na Yanga tushirikiane kwa pamoja na tuache zile zama za baadhi ya wengine kwenda kupokea wageni airport. Haya mambo tuachane nayo. Lakini vile vile tutaongelea upande wa numbers kwamba GDP yetu imekwendaje. Wakati Mheshimiwa Rais anapokea nchi alikuta GDP ya Tanzania ni mapato ya nchi ilikuwa ni karibu shilingi dola bilioni 69 hivi. Lakini kwa mwaka jana, hadi kufikia mwaka jana, GDP ya Tanzania imefika dola bilioni 85 86 hivi kwa mwaka, na uchumi unaendelea kukua. Na hiyo yote ni kutokana na sera nzuri na usimamizi mzuri wa uchumi ambao Mheshimiwa Rais anaofanya, hasa kwenye kuvutia uwekezaji na kwenye kuvutia mauzo ya bidhaa nje ya nchi, ambapo tumeweza kufikia kiwango hicho. Na niseme tu Tanzania inaelekea kwenda kuwa moja ya uchumi mkubwa kabisa Afrika Mashariki. Sasa hivi ni uchumi wa pili kwa ukubwa Afrika Mashariki, lakini tunaelekea kwenda kwenye namba moja ndani ya muda mfupi ujao. Na nitambue tu kwamba kuna changamoto mbalimbali kwenye uchumi wa nchi yetu, especially kwenye upatikanaji labda wa fedha za kigeni. Hii kwa kiasi kikubwa inawaumiza wafanyabiashara, lakini tunaweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na fedha za kigeni nyingi, kwanza kwa kuhakikisha kwamba tunadhibiti masoko black market, lakini pia vile vile kutumia mifumo iliyo rasmi ya kibenki au bureau de change, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza mauzo yetu nje ya nchi. Hatuwezi kuwa na mapato ya kigeni kama hatuuzi bidhaa nje ya nchi. Lazima tuongeze uuzaji wa bidhaa nje ya nchi, lakini tupunguze matumizi ya bidhaa za nje ya nchi. Pale ambako inawezekana kutumia bidhaa za viwanda vya ndani, basi tuhimize kila mmoja afanye hivyo, kama ni furniture, ni nguo au chochote kile ambacho kinaweza kupatikana ndani ya nchi kitumike ndani ya nchi, na tuunge mkono viwanda vingi na vikubwa na vyenye mafanikio vilivyoko kwenye nchi yetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya fedha za kigeni na kutumia tu kwenye vile vitu ambavyo ni vya muhimu. Lakini pia vile vile tutaelezea mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye eneo zima la miundombinu. Wote ni mashahidi, mnaona kwamba wakati Mheshimiwa Rais anachukua nchi, ujenzi wa reli ulikuwa around 80% hivi, lakini kwa lot 1 na 2, lakini sasa hivi amesha awadi mpaka mwisho, mpaka kufikia Kigoma, na tunavuka mpaka Rwanda, mpaka Burundi. Na karibuni tumeambiwa kwamba majaribio ya treni kuelekea Dodoma yataanza na majaribio ya kwenda Morogoro yanaendelea. Kwa hiyo haya ni mafanikio upande wa miundombinu. Barabara zimeendelea kujengwa kwa kasi. Tuna mtandao wa barabara mkubwa kuliko wote eneo hili la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wa kilomita karibu 15,000 za lami. Hapa naongelea za lami peke yake bila kuongelea barabara za vumbi na za nani ambazo kwa ujumla tuna karibu kilomita 180,000. Kiukweli ni mtandao mkubwa kuliko yote ndani ya ukanda huu, na hata gharama ya kuhudumia ni kubwa. Jumla ya thamani ya miundombinu tulionayo nchi hii Inafikia sasa hivi trilioni 40. Ni mtandao mkubwa na wa thamani kuliko yote kwenye ukanda huu na ambao unahitajika kulindwa kwa nguvu zote. Na kila mwananchi awe makini kwenye kulinda mtandao huu, lakini pia tukishukuru namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaweza kuhakikisha miundombinu inashughulikiwa. Ni hapa karibuni tu tumeona kwamba zaidi ya kilomita 2300 za mradi wa EPC plus F nchi nzima umekuwa awarded, na mradi huu utaendelea kufungua maeneo mbalimbali ambayo hayakuwa yamefunguliwa kiuchumi, na utaenda kuwa game changer au utaleta mabadiliko makubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi ya Tanzania. Na pia sio hilo tu, utasababisha kuwe na multiplier effect upande wa wakati wa utekelezaji wa mradi, kwani watu wengi watafaidika kwa kupata ajira, kwa kuuza bidhaa na vitu vingine. Kwa hiyo tuendelee kumunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini tuangalie pia upande wa kilimo. Tumeendelea kuwa mbele kwenye kilimo cha kisasa, na kwenye hili tuwapongeze Wizara ya Kilimo, wamefanya kazi kubwa mno. Ni hivi tu karibuni tumeambiwa kwamba kwa mwaka huu tunaenda nao wa mavuno tutakuwa na nakisi na tutakuwa na ziada ya zaidi ya tani milioni 1 za mahindi. Unaona, hiyo ni maendeleo makubwa mno, hasa ukizingatia tumetoka kwenye hali ya hewa ambayo haikuwa nzuri sana, lakini yote hii inatokana na embracing mechanization and modernization kwenye kilimo chetu. Tumetumia kilimo cha kisasa cha kutumia mbolea na kutumia pembejeo, na kimeweza kuleta tija kwa kuwa na ziada. Sasa hivi tunachoongelea ni kwamba bei ya mahindi ambayo mwaka jana ilikuwa imefika shilingi 1200 kwa kilo, leo hii kuna maeneo bei imefika shilingi 400, na pengine bei hii ni tumepata rehema, tumepata baraka ya mavuno makubwa. Inamuumiza mkulima wa chini, lakini pengine tukitafuta masoko mengi ya kikanda bei yetu itaimarika. Itambulike kwamba Tanzania ndio bread basket ya ukanda huu, ukianzia Somalia, Sudani na kwingine. Basi nafikiri hayo ndio mambo makubwa ambayo tunaweza kusema kwamba tunafurahia na kusherekea, na natambua kwamba kila wizara na kila sekta ina mambo mengi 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 ya kuyaelezea ambayo yamefanyika, na tuwezi kuyaelezea ndani ya dakika 5. Kikubwa kama private sector nchini Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunamtakia uongozi bora na ulio makini, na aendelee kutuongoza kadiri Mungu atavyomjalia sasa na hata baada ya 2025 tuendelee kumuunga mkono. Asante sana.